Hi, I'm Mary Njeri, a beautician by profession, or rather a hairdresser by profession. I'm a client of Mzee Kenya Studios Photography. I'd like you to follow all his social media platforms. Keep watching this video and subscribe to both of their YouTube channel. Thank you for watching.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Yo, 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 yo. Guys, welcome back. Sasa hii nataka kuonyesha at least what I do nikiwa nimerelax. This is my hobby. Napenda kufanya racing. Okay, sasa hii ni Subi yangu na run iko na nini? Iko na 2.0 cc turbocharge na iko na EJ20 na Brembo brakes na nimefanyia some kadhaa extensions kadhaa aftermarket. So acha tuitest tusikie. Yep. That's how we do it. Racing. Nice one. Okay, naweza mwambia tu job ziko na challenges. Asi expect msikona mtu anafungua job. Usi expect ufungue saa hii na bado ati job yako iflow kama ya yangu, na mimi yangu naona nimeitengeneza jina, nimefanya marketing. So advice naweza kupea tu, enda tu pole pole. As long as una deliver service poa ama una deliver vitu poa, lazima tu client watakuja. Hata kama utakuwa umejificha wapi, lazima utafuatwa. Client wako tu watakufuata. Another thing na nini na wase wa business, usi nini, don't usi yani usijicompare na mtu mwingine. Juu mi unaona mi nimejaza stock, hujui hata kwenye nimetoa do, maybe hata nimeuza shamba ama nimefanya kitu ingine. Most hiyo ndo inafanya watu wengi wa fail. Kwa sababu unapata mi nimeweka job nimejaza sana, wewe unaanza kujichukia, kwa nini mimi, kwani job yangu haifanyangi ama nini? So mi naweza kuadvise tu, wenda tu polepole na pace yako.
Pesa tu yako. Kitu ya kwanza, job yote inataka discipline. Hiyo ndio kitu ya kwanza na job zote. Ukikosa tu discipline na job, utaimaliza tu. Unajicontrol. Kama ni stock, umeuza hii na umepata profit hii. Sasa unajua kuna ka profit ka hii profit lazima irudishe kitu ingine, na sasa kuna ya kutumia, na sasa na kuna hiyo sasa hiyo ya kugenerate. Yaani ukuwe tu ukijua tu job yote ni discipline tu. Na kuavoid, unajua sasa mostly kama tu nimesema tu mabeshte. The last time umeweka tu uko tu young, umeweka job, imeprosper. Kitu ya kwanza tu unaanza kupata tu mabeshte wengine wanakuja, wengine hata waona aim poa, wengine tu wanataka tu kukumaliza. Kuja tu mspend pesa na wao. Weekend ndio hiyo, sherehe sherehe, unapata tu hata huna hata job, huna hata do za kulipa rent. Mara ya mwisho umetolewa. First job yote lazima tu ukuwe tu na ka backup. Hata kama ni tuseme loan. Na loan mimi sionangi ikiwa mbaya. Juu loan kwanza ina kupush. Lazima tu ujue lazima leo lazima nilipe hata kama ni thao. Kuna mtu anaitisha thao. Seme yani lazima ukuwe tu na hiyo loan. So mi ukiingia kwa industry kama hii lazima tu uitikie challenges. Kama ni job kama ya hii yangu ni seasonal. Yangu kwanza tunakulia watoto wakirudi shule. Hiyo ndio saa utapata do. Lakini sasa kutoka hapo utasukumana hadi mwaka hadi sasa next time na next time wakirudi tena shule. So kama unaingia kwa industry lazima tu uitikie ni seasonal. Lazima tu ukuwe umekubali vitabu zikikuja zikichangiwa, juu government election ikichange, lazima tu unaitikia tu kuadapt. Usione kama ni loss, unaitikia tu unazichoma, unabuy zingine sasa zenye ziko saa updated. Okay, first mi niki huamka 6. Nikiamka 6 najipea ka 30 minutes ka tizi kidogo. Then na prepare saa kuna jiprepare na prepare gari, nakuja naingia job, huingia job saa 1, likiwa imeenda sana late ni saa 1:20. Nakuanga na lazima nikuwe nimefungua job. Tufanye usafi kidogo, kuburo kidogo. Then from there tunaanza tu job kama kawaida. Nagojea wife aingie, akiingia then later na mi naenda shughuli zingine. Siwezi, hatuwezi kaa hapa hivi sisi wote. Yeah, naenda tu job zingine. Yeah, niko na site na niko na mjei kidogo. Yeah, na vitu zingine, biashara tu zingine hivyo nje. Mpaka jioni sasa. Sasa jioni tuna ni kufunga job. Tena sasa tunachukua watoi nyumbani tu. Hadi kesho.